Haleluya. Mwalimu Baraka Mbonaliba, tarehe 19 ya mwezi wa pili mwaka wa 2025, kipindi hewani Utupe Leo Riziki Yetu ya Kila Siku. Tunaendelea kukuletea neno la kiuchumi kila siku kwa mwaka huu mzima kama Mungu alivyotusemesha, na wiki hii tumeanza kukusemesha swala moja zito kidogo ya kwamba uchumi ni swala la kiroho kuliko ilivyo kimwili. Uchumi ni swala la rohoni zaidi kuliko ilivyo mwilini, na wote tunajua ya kwamba maisha ya hapa duniani yanaamuliwa na mifumo miwili mikubwa kiroho, mfumo wa giza na mfumo wa nuru, na maisha ya mwilini na maisha ya rohoni. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana, ndio maana binadamu yote ana mwili lakini ana roho ndani yake na nafsi ambavyo havionekani. Hii inatuambia ya kwamba Mungu amekusudia mwanadamu aishi duniani katika mwili kwenye ulimwengu unaoonekana, lakini akitegemea vitu visivyoonekana ambavyo ni vitu vya rohoni, kitu ambacho kinakufanya uishi, nafsi, moyo, roho yako havionekani, vimefichwa ndani. Hivyo vikifungwa, maisha yako hayaendelei. Lakini mwili unaweza ukaumia, mwili unaweza ukaumizwa, mwili unaweza ukapata magonjwa, ukapigwa, ukaisha kabisa, ukabaki mifupa mitupu na ukaendelea kuishi huko kitandani, ili mradi vile vya ndani visivyoonekana vinaendelea kufanya kazi. Ndivyo ilivyo kwenye uchumi. Uchumi pia, ili ufanikiwe, unategemea sana kiroho chako kikoje kuliko mwili ulivyo, kuliko vitu vinavyoonekana. Fedha, mapato ambavyo tumesoma kwenye kitabu cha Isaya, hivyo ni vitu vya mwilini, vitu vinavyoonekana. Ukifikiria sana hivyo, hautafanikiwa kiuchumi. Ukifikiria sana kazi, hautafanikiwa kiuchumi. Ukifikiria sana biashara gani inalipa zaidi, hautafanikiwa sana kwa jinsi ya nje. Ndio maana watu wengi sana wanaiga biashara na hawafanikiwi. Watu wengi sana wanakopi vitu wenzao wanavyofanya, haviwafanikishi. So ukikopi umeenda kwa jinsi ya nje, kwa jinsi ya mwilini. Unahitaji inner intuition, unahitaji ule msukumo wa ndani, kitu cha kutoka ndani ili kikusaidie kufanya maamuzi yatakayokupelekea kufanikiwa kiuchumi. Sasa Isaya 55 ni mstari ambao unatuongoza. Isaya sura ile 55 mstari ambao unatuongoza, ambao una maneno kadha na zaidi kuyasisitiza leo, mstari wa kwanza hadi wa tatu. Haya, kila aliye na kiu njooni majini, naye asiye na fedha. Umeona, njooni nunueni mle. Hapa maana yake ununue bila fedha. Na anasisitiza anasema, njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Nikwambia hii mistari imefunga mambo mengi sana. Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha. Nisikilizeni. Mstari una mambo mengi sana, lakini leo nataka nikuonyeshe jambo jingine ambalo Biblia inatufundisha. Anasema tununue bila fedha, anasema tununue bila thamani, anasema tusitumie mapato yetu kununua. Maana yake ni kwamba fedha au mapato au thamani ya fedha au mapato ulionayo sio kipaumbele cha uwezo wako wa kununua au kupata mahitaji yako, sio kipaumbele. Ndio maana anasema njooni bila fedha, bila thamani, bila mapato, nunueni mle. Kwa hiyo kipaumbele cha kupata mahitaji yako kisiwe ni fedha, isiwe ni vitu vinavyoonekana. Maana yake kuna kitu cha ndani ambacho si cha mwilini, kuna nguvu isiyoonekana ambayo inaweza kukusaidia kupata ya mahitaji yako na ukayapata kama vile mtu mwingine ambavyo angeyapata kwa kutumia vitu vinavyoonekana. Jana nilikupa mfano nikakwambia kuna watu wanatumia nguvu za giza. Kwa mfano, anakwenda sokoni, anakuja, unaona kama amekupa fedha, unampa mahitaji, anaondoka, na baadaye jioni unajihesabu umepata hasara. Unasema nimepata hasara leo au nimepoteza hela kwa sababu itakiwa ndio nimeuza kiasi fulani, hela au hiyo ni kimsingi ni kwamba haukupewa hela. Alifanya kiini macho na amepata mahitaji yake na ameondoka, pengine na chenji umemrudishia. Unaona kama amekupa 10,000, anataka mahitaji 3,000 na umempa mahitaji 3,000 na ukamrudishia 7,000, na kimsingi amechukua vitu vya 10,000 kwako bila kuwa na fedha, amefanya kiini macho. Hii ni kopi ya jinsi ambavyo ulimwengu wa roho unatakiwa kufanya kazi. Nakumbuka Ibilisi ana jambo lake, kila jambo analolifanya ameliiga kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo wana wa Mungu pia tuna nguvu ambayo iko ndani yetu ambayo inatakiwa itusukume kupata mahitaji yetu bila kutegemea mfumo wa kidunia unavyofanya kazi. Najua naongea jambo gumu sana na inaweza ikawa ngumu kweli kunielewa, lakini sifundishi mazingaombwe na kufundisha kitu cha kweli kabisa, ya kwamba nguvu iko ambayo haionekani, ambayo inatakiwa kukusaidia kupata mahitaji yako ya kila siku, na usiweke imani yako kwenye fedha, usiweke imani yako kwenye mapato, usiweke imani yako kwenye thamani ya fedha ulionayo, kwa sababu unaweza ukawa na fedha na isikusaidie. Ndivyo Isaya anavyotusemesha. Sasa kimsingi Isaya hapa anatuambia mambo matatu makubwa. Isaya hapa anatufundisha mambo matatu makubwa ambayo mimi nasema siku zote ya kwamba ukipata haya mambo matatu makubwa, hiyo ndiyo fedha, hayo ndiyo mapato, hiyo ndiyo thamani ya fedha ulionayo. Mambo matatu makubwa ukiyaelewa, yamefunga thamani yako ya fedha. Jambo la kwanza, Mungu amempa kila mtu ambaye anamwamini. Kila mtu ambaye amemwamini amempa uwezo, uwezo ambao hauna mipaka, uwezo wa kununua idadi ya vitu anavyovihitaji pasipo kutegemea fedha. Unlimited potential, uwezo ambao kila mtu amepewa na Mungu kwa ndani yake. Unatakiwa utegemee huo uwezo kwa kupatia vitu vya mwilini. Hilo ni jambo la kwanza, tutalipanua siku nyingine labda kwa undani zaidi. Lakini jambo la pili, Mungu amempa kila mtu unlimited environment, mazingira yasiyo na ukomo ambayo yanaweza kumsababisha kupata mahitaji yake. Soma Isaya 55 mstari wa kwanza hadi wa tatu, unaona haya mambo ambayo nakusemesha. Unlimited environment, mazingira hayatakiwi kukuzuia kupata mahitaji yako ya kila siku. Soko linataka uwe na fedha, soko linataka uwe na fedha yenye thamani, soko linataka ukanunue ndio ule. Isaya anasema njoo bila hivyo fedha, bila hivyo vitu, na utapata mahitaji yako. Maana yake mazingira hayatakiwi kukufanya wewe uwe na uhitaji au ukose vitu ambavyo unahitaji. Kwa hiyo ni jambo la pili la msingi sana. Na jambo la tatu la msingi ni kwamba fedha au mafanikio ya kiuchumi yamefungwa kwenye utoshelevu usio na mipaka. Utoshelevu usio na mipaka. Vitu unavyotaka na utoshelevu wa vitu unavyotaka kununua yamefungwa kwenye nguvu isiyoonekana. Kwenye nguvu isiyoonekana. Na hiyo nguvu ambayo unayo wewe ndio unatakiwa kuiactivate. Unatakiwa kuihuisha ili kupatie hivi vitu. So unlimited potential, unlimited resource or ability ni muhimu sana, na unlimited environment ni vitu vya msingi ambavyo Mungu ameviweka ndani yako, na ukijua jinsi ya kuviachilia hivyo vitu kwa nguvu iliyoko ndani yako, unafanikiwa kiuchumi, badala ya kuangalia vitu ambavyo ni vya duniani, badala ya kuangalia vitu ambavyo vya duniani. Usitegemee mfumo wa dunia, lakini utegemee vile vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako. Na hili ni jambo la msingi sana kuelewa. Najua ni gumu sana, lakini ni jambo la msingi. Lakini pia thamani ya mapato yako ambayo tunaifunza hapa, nayo imefungwa kwenye vitu hivyo. Kwa hiyo si tu fedha, lakini na thamani ya fedha. Una uwezo usio na mipaka ambao umewekwa ndani yako. Una mazingira yasiyo na mipaka ambayo Mungu amekupa kabisa. Mazingira hayatakiwi kukuzuia. Uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako ni mkubwa kiasi kwamba soko halitakiwi kuzuia kupata vitu ambavyo unahitaji. Ni muhimu sana ukaelewa hilo. Kwa sababu gani? Kwa sababu usipoelewa hilo utaishi ukitegemea mfumo wa kidunia, utaishi ukitegemea mfumo wa kidunia na hautakusaidia sana. Na kesho nitaendelea kupanua swala hili kidogo kidogo, kwa sababu najua ni zito kidogo, lakini kesho nitakupanulia zaidi tena ili tuendelee kuelewa kwa nini nasema uchumi ni swala la kiroho zaidi kuliko lilivyo la kimwili. Uwe na siku njema leo. Tuonane kesho saa 12 asubuhi kwenye kipindi kingine kama hiki. Mungu akubariki sana.